Live.
Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV, na sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na Wanawake Live Network, mtandao wetu wa kibiashara ambao unalenga kumkwamua mwanamke kiuchumi, sio kwa kumpatia fedha, bali kwa kumfundisha namna gani ya kuvua samaki, kumpatia maarifa. Ukiingia humu, kama ulikuwa huoni njia utaona, kama ulikuwa biashara yako inakwama inarudi nyuma, basi itakwenda mbele. Maarifa ni mengi, na kitu ambacho kimewarudisha wanawake nyuma na watu wengi kwa ujumla ni kukosa maarifa ya biashara. Kwa hiyo kupitia mtandao wetu tunafundisha sio tu namna ya kuendesha biashara na kusimamia, lakini pia kuweza kufanya vitu mbalimbali, fursa tofauti tofauti, ili tuweze kwenda mbele. Leo tunaye mdau wetu mkubwa kabisa, Mirror Media Company, ambao wao wanatusaidia na kutusapoti katika eneo la mitaji. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wako tayari, wana biashara zao zinafanya vizuri, wamepungukiwa mitaji, wanataka kuongezea, basi tunasapotiwa kwa karibu kabisa na Mirror Media Company. Hapa tunaye mkurugenzi anazungumza kwa ufupi kuhusiana na namna ambavyo tunashirikiana na jinsi ambavyo wao wanatoa huduma yao ndani ya Wanawake Live Network.
Kwa jina naitwa Dr. John Lupimo. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Mirror Media Company. Niko hapa Pugu, Dar es Salaam. Tumekuja kuonana na vikundi vya kina mama wajasiriamali kwa sababu kampuni ya Mirror Media inatoa mikopo kwa wanajamii wa makundi tofauti tofauti. Kwanza kabisa wajasiriamali, lakini pia wafanyabiashara, lakini pia watumishi wa serikali.
Ni wanawake wengi bado hawajaelewa hii fursa tunayopewa na Wanawake Live. Wanawake Live wanatusaidia sisi tujitambue, na sio kusema kwamba tukimbilie mikopo mbele mbele. Tujiimarishe kwanza na biashara zetu, hata kama ni kwa mtaji wa 20,000. Ukijiimarisha vizuri ndo tunaenda kwenye mikopo kama tulioletewa fursa ya leo na Miro.
Kwa kweli nimeipokea kwa furaha kubwa, kwa maana kuna wengine walishakata tamaa, lakini kwa upande wangu mimi jana nimejaza fomu, leo naambiwa kesho tunakuja kukukagua, tunakupa mkopo. Kwa kweli nimefarijika sana.
Kwamba tumewafata akina mama Kisarawe baada ya kupata habari kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni la Wanawake Live Joyce Kilia kwamba Kisarawe napo kuna kikundi cha kina mama ambao tayari ameshawapa mafunzo ya ujasiriamali. Na sasa kwa sababu tupo kwa ajili ya kuisaidia jamii, mtu ambaye anapata mafunzo ya ujasiriamali lakini pia na biashara yake, lengo letu ni kumwendeleza, basi tukaona kabisa kwamba tuna wajibu wa kuwafikia kina mama hawa nao tuweze kuwasaidia ili waweze kujikomboa kiuchumi, hasa katika kukuza biashara zao wanazoziendesha.
Kwa kweli tumefurahi sana kufika kwa watu hawa wa Mirror Media Company kwa kutusikiliza kilio chetu kuja kutuwezesha masuala yote ya mikopo. Na imani na matumaini wanawake wa Kisarawe sasa hivi tumeamka na tutafanya kazi kama Rais wetu Magufuli alivyotuambia, piga kazi.
Wanawake Live.